Shukurani zangu bwana kwa kwanza kwa Rais wa Zanzibar, lakini pili ZAWA kuhakikisha huduma hii ya maji inapatikana vizuri, na sasa hivi alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaipata vizuri kwa wakati kabisa, na nadhani mwenzangu mashahidi mmeenda kuiona pale kwa pamoja, iko vizuri, na tunashukuru sana ZAWA, tunawashukuru sana na sana, na pia tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu na wale wenzetu jirani zetu ambao wako mbali na huduma hii, nao pia Mwenyezi Mungu afanye wepesi waweze kufanikiwa na huduma hii ya maji ya ZAWA. Kabla ya hapo tulikuwa tuna takriban miaka 15 au 20 huduma hii ya maji ya ZAWA kwa kweli haipo, imetoweka kabisa. Na ukizingatia sasa matangi ya maji yako hapo jirani zetu, kwa kweli nilikuwa ni tatizo kubwa sana kwamba sisi kosa maji huku katika wadi ya Monduli au shehia ya Mtopepo, kulinganisha na matangi jinsi ya sehemu yaliyo pale, kwa kweli kwa ni tatizo kubwa. Lakini sasa kwa jitihada za maksudi za Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi mkuu wa ZAWA akishirikiana na afisa wa wilaya Magharibi A Mheshimiwa Makarani, kwa kweli jitihada zao zimekuwa kubwa na tumeziona, na hii leo tunafarijika na maji haya ZAWA tukiwa hatuna mashaka yoyote.
Tunashukuru sana sana ZAWA, tunawashukuru sana na Mheshimiwa Rais. Maji kwa miaka 20 maji hatuna ya ZAWA, tunatumia maji ya visima, maji tunanunua, mwisho wa mwezi tunalipa 10,000. Sasa tunashukuru kwa msaada huu uliokutufikia sie, tunashukuru sana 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 SAWA, tunashukuru ZAWA. Itatuepuka 10,000 kila mwisho wa mwezi, na maji wasije wakayafungia kwa sababu tushekewa vikwazo vingi na wenye visima, mara maji yakaja yakafungwa ZAWA, maji ya kunywa tutakuwa hatuna. Wajitahidi ZAWA, wajitahidi watuokoe Mtopepo, sheria yetu waiokoe kwa maji, tuna shida maji sana Mtopepo. Lakini sasa hivi tunashukuru maji yashafika, alhamdulillah rabbil alamin.
Watu walikuwa hawakogi hapa, watu walikuwa wanaachwa hapa, wanawake wamefanya vipara hapa, lakini alhamdulillah wanasema maji hapa miferejini yanatoka. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa jambo hili kubwa alilofanyia. Cha kumlipa Mheshimiwa Rais si hatuna, cha kumlipa Makarani si hatuna, tutampa mke, lakini kulipa wewe Dr. Salha si hatuna. Lakini tumemzawadia zawadi leo hapa mbuzi Dr. Makarani mbuzi huyo yeye na mafundi wake akajipikie supu leo, apige supu kwa sababu wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru. Leo nilipokuja nauliza, nishauliza kwa kila mtu, maji yanatoka kweli au za watu hao? Na bwana, tunaogopa mabomba yetu yatapasuka sasa hivi. Kwa tunashukuru sana sana. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Salha? Maji Welezo.
Leo tunasherehekea maji katika jimbo hili la Welezo ambapo ni muda mrefu sana. Nimeambiwa karibia miaka 15 huko nyuma mlikuwa hamjaweza kuyaona maji ya ZAWA. Kwa hiyo hii ni tunu tumeipata. Kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yote haya ambayo yanafanyika ni kutokana na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia maji yamefika. Hii ni tunu. Na kwa Zanzibar maji safi na salama ni tunu pekee kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hii ni haki ya kila mwananchi wa Zanzibar. Na sisi hili ni jukumu ambalo tumepewa tulifikishe kwa kila mwananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo ninachotaka mimi kusema ni kwamba tuyatunze. Maji yametufikia, tuyatunze. Na ninavyojua kawaida yetu wa Zanzibari tunajipenda. Tunajipenda mno. Kila mtu ahakikishe kwa unyonge wake maji yameingiza ndani ya nyumba yake. Kwa sababu jambo ambalo sisi ZAWA hatulikubali na hatulipendi ni kuweka mifereji ya nje. Mifereji ya nje haitokuwepo. Kama imekuwepo ni siku mbili tatu katika ufunguzi, baada ya hapo mifereji ya nje tunaifunga ili kila mtu awe na nidhamu ya kutumia maji yake yakiwa ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo ombi langu kwenu ndugu zangu, alhamdulillah maji tumeyapata. Next step ni kufanya registration. Registration, utaratibu utakuja kutolewa rasmi kama hamfahamu. Watakuja PRO hapa, lakini pia huyu huyu afisa wetu wa wilaya katika ofisi yake ndiyo ambayo itakuwa inashughulikia haya mambo ya registration, kuhakikisha kwamba umekuwa registered, umeingia kwenye database yetu. Registration fee kidogo ilikuwa ni kubwa, lakini kutokana na haya tutaweza kufanya kila mwananchi alipie shilingi 50,000 tu ili aweze kufanywa registration. Na hii haitokuwa lazima kwamba aitoe kwa wakati mmoja, lakini cha muhimu ni kwamba lazima atoe kiasi fulani ili hii registration ifanyike.
Kwa sababu registration inakwenda na control number. Kwa hiyo lazima tuanze kidogo, hata kama hiyo 50 yote huna kwa wakati mmoja, utaanza kulipia kidogo, deni lako litakuwa linakatwa taratibu taratibu kadiri ambavyo unakuwa unapata bili zako. Tunakuahidini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na miundombinu ambayo tumeitandika kilomita 7 kutoka kule mpaka kufika hapa haikuwa kazi rahisi, na katika mazingira magumu, mazingira ambayo tayari majumba yameshajengwa, kazi ilikuwa ni ngumu sana. Kila wakati makarani alikuwa anagonga hodi ofisini kwangu, namwambia nenda kakazane kazi ikamilike, nenda kakaze buti kazi imalizike. Na sasa hivi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa taarifa ya furaha yenu kwamba wananchi wa hapa mmefurahi sana kwa kupata hii huduma, na akanitaka tuje lazima tusherehe kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nasema furaha yangu mimi ni kubwa zaidi adhimu kushinda kwenu, kwa sababu tumeweza kufanya hivi.